Na wakala wa nishati ya nyuklia NuPEA imezindua mpango wa ustawi wa kijamii wa kiuchumi ambao unalenga kutoa suluhu endelevu za nishati salama kwa kuzingatia ukuzaji wa nishati za nyuklia pamoja na kufanya utafiti katika sekta ya petroli. Kate Andiego na mengi zaidi.
Wizara ya Nishati kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa inaendeleza kikamilifu mpango wa nishati ya nyuklia nchini Kenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa nishati ya nyuklia NuPEA, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Petroli Alex Wachira amesisitiza jukumu la nishati katika kukuza uchumi nchini.
The government has identified energy as one of the key enablers of achieving Vision 2030. Access to clean, environmentally friendly, competitively priced, reliable, quality, safe and sustainable energy is essential for achievement of Kenya's Vision 2030 and the bottom-up economic transformation agenda.
Bwana Wachira ametoa hatua zilizopigwa katika kutekeleza mpango wa nishati ya nyuklia zikiwemo mipango ya utafiti na mafunzo, ushirikiano wa kimataifa pamoja na kuanzisha mifumo ya udhibiti.
Through training of Kenyans in nuclear-related courses, both locally and abroad, development of legal and regulatory framework for a nuclear power program, stakeholder involvement with a broad range of individuals, institutions and organizations, as well as technical and feasibility studies, highlighted by the identification of two suitable locations for the first nuclear power plant, which are located in Kilifi and Kwale counties respectively. Kenya has also commenced the process of ascending and ratifying relevant international treaties and conventions that relate to nuclear safety. Ladies and gentlemen, implementation of the Kenya Nuclear Power Program offers a unique combination of reliability, affordability, and a low carbon emission, making it an indispensable component of our energy future. It is a catalyst for economic growth, a driver of technological innovation, and a cornerstone of our efforts to combat climate change.
Kwa upande wake, mwekezaji katika sekta hiyo ameeleza umuhimu wa mpango huo katika kuwawezesha vijana na kutoa nafasi za kazi, akisema kuwa kupitishwa kwa mfumo huu wa nishati kutaunda njia za uwekezaji kwa vijana nchini.
We want even the youth, we are talking of bottom up. Nataka wale mahasla pia wajue what we are doing and why we are doing it, because it's for them as well. So we can talk the megawatts, we can talk SMRs, we can talk nuclear language, we can talk nuclear research reactors, but bottom line down there, anataka dhitima, bei nafuu, affordable, and that's what we are about as well.
Serikali pamoja na Wizara ya Nishati imeapa kuunga mkono kikamilifu mpango huo kupitia uundaji wa sera pamoja na elimu kwa umma. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.